Kwa hiyo miaka 12 kabla Mtume Muhammad hajaenda Madina hakukuwa na hicho kitu kilichokuwa kinaitwa Ijumaa. Ijumaa imekuja kuzaliwa Madina wakati Mtume amehamia huko, na Waislamu ndio wakasali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba kumbe Muhammad akiwa Maka anasali Sabato, alipokwenda Madina akabadilisha. Sasa hoja ya msingi, badiliko hili kiukweli halikuwa kwa mujibu wa maandiko, isipokuwa lilikuwa ni kawaida za watu kujiamulia, sio amrisho la Mwenyezi Mungu. Sasa hoja ya msingi, mbona kuna hii aya? Hii aya ya Ijumaa imekujaje? Ni imekuja kujaje? Tafsiri Tabari juu ya sura ya 62 nasema hadithi ya Abi Maliki amesema walikuwa watu wa Madina wakikaa baki katika eneo la makaburi ambapo kulikuwa na soko, wakiuza na kununua. Wakati kunapotolewa wito wa adhana hawaendi msikitini. Na ndiyo maana sasa ikaja, nyie mlioamini, kunaposwaliwa, kunaponadiwa sala, acheni biashara. Kwa hiyo aya hii ilikuja kuwakataza watu kufanya biashara na sio kuifanya Ijumaa kuwa takatifu. Sasa je, nini kilitokea? Anasema tena katika hadithi nyingine kwamba hii ni Sunan ya Abu Daudi, Sunan ya Abu Daudi hadithi ya 1062 imesimuliwa na Abdurrahman bin Kaab bin Malik kutoka kwa Kaab, amesema wakati Kaab bin Malik alipokuwa akisikia wito wa azana katika siku ya Ijumaa, anamwombea Asad bin Zurara. Nikamuuliza, kwa nini unaposikia adhana unamsalia Asad bin Zurara? Akasema hii ni kwa sababu yeye ndiye aliyetusalisha sala ya kwanza ya Ijumaa mara ya kwanza ya Mtume hajaja Madina. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba amrisho la siku ya Ijumaa halikuwa la kutokea kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa kubadili siku ya ibada. Hadithi ya mwisho tunapoelekea mwisho, anasema nini kilitokea? Anasema hii ni Sahihi Muslim hadithi namba 863 imesimuliwa na Jabir bin Abdallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba siku ya Ijumaa wakati msafara mkubwa kutoka Shamu ulipofika katika mji wa Madina. Masahaba wa Mtume wakakimbia kwenda huko, wakabaki watu 12 tu katika msikiti, wakiwa ni pamoja na Abubakari na Umari. Na hapo ndipo iliposhuka aya hii, na wanapoisikia biashara au pumbao wanakimbia, wanakuacha ukiwa umesimama. Kwa hiyo kumbe, kwa mujibu hii aya ya Ijumaa ilitokea kwa sababu watu walimwacha Mtume anaswarisha, wao wakaenda kufanya biashara. Watu kutoka Yemen walikuja na misafara ya ngamia na biashara, kukawa na zogo kubwa katika mji wa Madina. Watu wanashangilia, he he he, wamekuja he he, na ngamia he he, zao zao he he. Sasa watu sasa wanasema madirishani, wanaangalia, he, nini huko kimetokea nini huko? Kuna wafanya biashara. Watu wote wakakimbia msikitini, wakamwacha Mtume, wakabaki 12. Ndio ikaja sura ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati yaumul jumaa fasaru, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, acheni biashara. Kwa hiyo aya hii ilishuka sio kwa kuifanya Ijumaa iwe ni siku ya kumwabudu Mungu, isipokuwa ni kukataza watu waachane na ibada siku hiyo ya Ijumaa. Je, Mwenyezi Mungu alikuwa na siku ya ibada aliyokuwa ameiagiza kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Biblia Walawi sura ya 23 aya ya pili aya tatu anasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Musifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana makao yenu yote.
Kwa hiyo siku ambayo Bwana ameichagua ni ya ibada na ni takatifu, ni siku ya Sabato. Katika siku hiyo tumeamrishwa tusifanye kazi ya aina yoyote. Mungu anasema kama ukigeuza, hiyo ni Isaya 58 aya 13, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na takatifu kwa Bwana, na kuto kuzifuata njia zako mwenyewe. Mungu ametukataza kufanya mambo ya biashara katika siku hiyo. Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mungu anatuita katika pumziko la Sabato na kumwabudu katika siku hiyo na wala si siku nyingine yoyote. Bwana awabariki munapofanya jitihada ya kumkumbuka na kumtakasa Bwana katika siku ya utakatifu wake.